Hiyo mahindi hata pesa yake hamtaielewa. Hii ng'ombe watakuwa kwa hiyo boma kidogo wanakufa wote. So we were living a very difficult life because of the curse of the stronghold from the bloodline ya my grandfather. And this one I was told kama nimegrow. And then I started remembering, recalling the dreams. Nilikuwa napelekwa kwa dream realm na ninakutana na hizo vitu and I could not understand. So aliharibika, aliolewa. So hiyo spirit ya rejection inakuja. People look at you and they don't see good in you. They see bad things. So they were looking at me, ninashangaa. Mimi niko innocent. Why are these people talking ill of me? Mpaka church. Huyu mtoto anaishi peke yake namna gani na ni mtoto mdogo? Ametoka kwa auntie yake, ameenda kwa pastor, ametoka kwa pastor. Lakini kwa pastor nilimwambia nataka kuwa independent because kwa pastor nilikuwa naishi vizuri. So katika hiyo harakati ya kufanya hiyo, so he could go on Friday, atarudi on Sunday. And now mimi nimebaki na Elkana. Elkana ikifika saa 6 ya usiku ana scream, ni msimba ina scream ndani mwake. Hata mtu anapita kwa barabara anasikia. The church is church yetu, church zetu za Friends na huko ushago zinakuanga na shule. So we have a school primary, we have a boys school there, and then the church is here. So hata scream boys were sometime hao wawili. Then wale wengine wenye walibaki Uganda tukaambiwa mmoja mmoja alikufa mysteriously. Hizi ni zile story tunasikianga tu, sijui kama ni za jaba ya kwamba oh, kuna watu wanakula watu. But they did, I think there are rituals they did. Huyo mtoto akakufa wa kwanza. Recently tu, maybe for like 4 years ago, 3 years ago, mtoto mmoja mwenye pia alibaki huko na
Welcome to this episode of Layers of Image is always about to tell to inspire. Life is spiritual, and there are things that cannot run away from. The society has become, it's not conducive, as in without even the word of God, without so many things, because you find yourself in a family, you are introduced into strange things, na kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinafanyika kwa maisha yako, unaona kwamba ni very normal, but it is not normal at all. We listened to the story of Evelyn on this channel, na Evelyn mentioned about deliverance, and you all asked me to bring to look for the pastor mwenye aliweza kufanya Evelyn deliverance. So she's here with me. Nataka tusikize story yake through the spirituality na kitu ambacho anafanya. So karibu sana tuweze kumsikia.
Karibu sana kwa show. Kabla tuendelee, naomba ujitambulishe, utuambiwe ni nani ndo watu waweze kukufahamu.
Asante sana dada Mercy. Mimi ninaitwa Jane Mtoro wa Hongo. Mimi ni mchungaji na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Ya, niko na familia ya mume mmoja na watoto watatu ambao bado ni wako moja high school, wengine primary. Yeah.
So ningetaka utupeleke through your journey, maana kuna video ambayo nilifanya na ukakuwa kwamba ulikuwa usaidizi kwa ule
Evelyn.
Evelyn. So ningetaka tu utupeleke through safari yako, your spiritual journey, rather tuweze kukuelewa imekuwaje.
Asante sana. Ninazaliwa Kitale, Trans Nzoia County, kwa familia ya kwa mama yangu watoto wanane na watano ndio tuko hai. Ninaposema kwa mama yangu namaanisha hivyo kwa sababu sijajua vizuri familia ya upande wa baba, maana mamangu aliolewa kwa mara ya kwanza akapata watoto watatu, mi nikiwa watatu, na akaondoka katika hiyo ndoa akaenda kwa ndoa nyingine. Sasa tukawa kwa ile wanaita broken family. Sasa mimi nikawa nimeishi Nililelewa kwa upande wa kina mamangu, kwa grandparents wangu, maternal grandparents, na wale wawili ambao ninafuata wakabaki kwa paternal. Ya, na wakawa na mama mdogo na baba. Sasa hiyo ikawa hatukufahamiana sana kwa muda mrefu, lakini nilipokuwa kwa nyanyangu aliniambia sababu ya mimi kukua kando na wale ndugu zangu na kando na mamangu, kwa sababu mama alikuwa wake na pia amepata watoto wengine. Akaniambia ya kwamba mama alipoolewa kwake, alipopata watoto wawili, ikifika kwangu nikiwa katika tumbo, akiwa na ujauzito, kulikuwa na ile domestic violence.
Yes.
Baba alikuwa ameenda mbali kufanya kazi, nafikiri Mombasa, na akamwacha kwa boma na mama, mother in law, na ikaonekana kwamba mother in law alikuwa anafanya vitu fulani vya sasa mother in law alitaka my mother akaweze kushika kazi yake kama mke wa firstborn son, lakini my mother, kwa maana anatoka kwa familia ya Wakristo kabisa, my grandfather was a pastor, alikuwa mchungaji ule wa kuzaa mama. Sasa ilikuwa vigumu mamangu kukubali kwa sababu hangeweza kuingia katika kufanya kazi ya giza, na nafikiri hiyo resistance ilifanya kukawa tu na hiyo hatred and rejection.
Yes.
Na obviously mama akiongea na kijana yake pengine alimwambia huyu mke anisikii. So wakati baba alirudi akapata vile kunaendelea, nafikiri walizozana, na sio kuzozana tu, aliweza kumuumiza mama na mama alikuwa na ujauzito miezi 4, na ikabidi mama achukuliwe na familia yake ambaye ni my grandmother na my two uncles walikuwa bado wako young. Akakuja wakamchukua, na mama alikuwa ameumizwa, akapelekwa hospitali, na katika hiyo hospitali vile alitoka, ninaambiwa aliendelea tu na kutokwa damu for long mpaka miezi ya mimi kuzaliwa ikafika, na pia akapelekwa kwa madhabahu ingine kuombewa ili mimi nisife ama yeye pia asiumie.
Yeah.
Yeah, lakini after nimekuwa mkubwa nikachunguza hiyo madhabahu ambayo ilipelekwa, nikajua ya kwamba hiyo madhabahu ilikuwa cultic. See, it is halfway kanisa na halfway other things. Yani hawaabudu normal.
Yes.
Sasa nafikiria hiyo kitu pia ilikuwa na effect kwa maisha yangu na maisha ya mama. Tulipoendelea, mama aliporudi, aliponipata, aliponizaa nikafika umri wa miezi 8, kwa sababu vile ninaambiwa na my grandmother, alikuwa ametoka shule kabla ya kumaliza form 4, akapata mume akaolewa. Na kule Trans Nzoia my grandparents walikuwa watu wa bidii, walipenda shule, walipenda maendeleo, na mamangu akiwa first born walijua ya kwamba atamaliza shule vizuri, hata aende kwa chuo kikuu na akuja awe mtu wa maana katika jamii. Lakini yeye alikatisha, hakumaliza form 4, akaolewa, na baada ya kuolewa maisha yake yakaharibika. Sasa ikawa ya kwamba hawakufurahia. Sasa walitaka arudi shule. Sasa katika kile kipindi cha kumrudisha shule, mimi niko miezi 8 nimebaki na wao pale. Baadaye tena nilisikia alipata tu mchumba akaolewa, na ndio mahali hapo mpaka leo. Sasa mimi nikabaki tu pale miaka yote ambayo nimekuwa nikiingia shule mpaka nikitoka nikimaliza nikikuwa na vile nilivyo sasa. Sasa katika hii maisha ya mimi kukaa kwa grandparents, kulikuwa na vitu mbalimbali ambayo ilikuwa inatendeka, lakini sikuwa naelewa. Kwa maisha yangu kama mtoto, nilikuwa na ndoto nyingi sana. Ndoto kila mara, kila usiku nitaota. Ndoto zingine ni nzuri na zingine si nzuri. Zingine ni za kuogofya na zingine tu ni za kawaida. Unaona uko mahali pazuri, unaona uko kanisani, unaona unaombea watu, watu wanafunguliwa. Na unajua we ni mtoto, unaangalia saa zingine unaletewa the sky, unaona flash, maneno yameandikwa hapo Jesus saves, Jesus is Lord. Na hapo niko mchanga sana, niko kwa primary school. Lakini kitu cha ajabu, mimi nilikuwa nikijaribu kuambia my grandfather ama mother ya kwamba kuna ndoto ninaona kila siku, walikuwa wanani ignore, wanasema ah, wewe vitu zenye unafikiria mchana ndio zenye unaota usiku.
Sasa ikawa siwezi waambia, lakini kila mara nikiota kuhusu kitu kwa hiyo area itafanyika. Hata nikiota kitu kuhusu kwa nchi, utapata ya kwamba kwa news jioni kitu imetangazwa na niliota hiyo kitu katika ndoto yangu. So ndio nitaambia my grandfather, unaona hiyo kitu ni imefanyika. Na kweli kuna siku ndege, I think ilikuwa helicopter, ilianguka na ilikuwa na government officials. I was very young in primary school, nafikiri President Moi ndiye alikuwa bado ni, yeah, alikuwa hajatoka. Sasa nafikiri kulikuwa na au wabunge ama nani. If I remember very well, maybe alikuwa Saitoti or someone. I can't remember very well.
Yes.
But those MPs walianguka na hiyo helicopter na hawakufa. So hiyo ndoto ilikuja, nikaona kama hiyo helicopter imeanguka. Sasa kwa news naiona, ndio nikaambia my grandfather, unajua niliota hiyo helicopter imeanguka tena, akani brush off. So nikaamua kunyamaza na hizo ndoto, but every night ningelala, hata nikiwa na mgonjwa, kama tulikuwa na malaria sana, nikiwa tu na kaugonjwa kidogo, hiyo nitaota mavitu zinakuja zinanifinya, nitatembelewa na mapepo, nitatembelewa na, kwa sababu pia tulikuwa tunahadithiwa stori za giants. So ningeona giant anakuja ananikalia, ananifinya. Saa zingine nafeel nimekufa, niko kwa watu wako kwa matanga yangu, wako kwa, na mimi niko kwa jeneza. So hiyo ndio experience ambayo nilikuwa nakuwa nayo. So wakati mwingine ni positive, wakati mwingine ni negative. Sasa sikuwa naelewa ni nini, lakini nakumbuka nilipenda Mungu, nilipenda Mungu sana. Nikiwa kwa shule yetu ilikuwa Catholic school sponsored by Catholics. So our nuns walikuwa wanakuja kutufundisha nyimbo na mafundisho ya catechism, licha ya kwamba yani watoto wote, whether uko hiyo church ama hauko hiyo, bora uko kwa hiyo shule. So siku moja nikaambia my grandmother, nuns wao wanakuja kwa shule yetu na wanakaa smart, wamevaa vizuri, wamejifunga vitambaa, wako smart, mi nataka kuwa kama hao. So my grandmother akafurahi, akaniambia, unajua nini, kwa my family where I come from kuna padri, kuna ndugu yangu padri na kuna ndugu yangu dada yangu mwingine ni nani. Sasa hata mimi nikipata kwa uzao yangu direct itafurahi sana. Sasa akawa na hiyo encouragement na akaenda akaongea na mwalimu ama wanaita catechist ambaye alikuwa pia ni mwalimu wetu wa shule. Akamwambia mwalimu, mjukuu wangu anataka hii nini, siku atakapokuwa mkubwa akuwe kama au nuns huwa wanakuja. Sasa nikaenda kwa test, ndio nikifaulu niende kwa shule ya mission ya kimishonari ya kuanza kuandaliwa kwa ajili ya kuwa nun. Lakini nilipojaribu hiyo maswali, mwalimu akasema siwezi kufaulu. Kwa nini? Aliambia nyanyangu, huyu mtoto baba yake na mama yake hawaishi pamoja, hata hatujui baba yake, kwa hivyo hatutamkubali. Nilitoka hapo kama niko nimehuzunika, nikakimbia kwa my grandfather, nikamwambia babu, nimefukuzwa na hii, hao watu wameniambia, hao watu wa Catholic wameniambia, Roman Catholic wameniambia siwezi nikakuwa nun, na nimehuzunika sana, hata sitakuwa naenda na my grandmother kwa church yake, because tukiwa Trans Nzoia those years, nikiwa primary, lower primary, I mean, our church was not there. The church that I'm serving currently, the Friends Church, was not yet there. Ilikuwa haijafika kwa hiyo kijiji. So my grandmother, father alikuwa anaenda mbali kwa kanisa yake ambayo hatungeenda wote. So my grandmother alipoona ya kwamba kanisa iko mbali walipohamia Trans Nzoia, akasema anarudi kwa kanisa yake ya nyumbani mahali alipokuwa msichana, hii ambayo ni Roman Catholic. Sasa by default mimi nilikuwa naenda na yeye church. So that's why nilijua mambo mengi sana ya Roman Catholic. Sasa hiyo siku ambayo niliambiwa siwezi nikaenda kusomea hiyo kitu nikiwa mkubwa, nikarudi kwenye babu na nikamwambia. Babu akaniambia, kwa nini unataka kuwa nun? Nikamwambia nimependa tu vile wanakaa. Akaniambia hapana, au huwa hawaowi, hawaolewi. Wewe hutaki kuwa na jamii? Hata sasa sikuelewa kitu aliniuliza. Mimi nikasema napenda tu vile wako. Akaniambia hapana, mimi ni pasta wa hii church yetu, hata kama iko mbali, wewe vumilia tu, tutaileta hapa kwa kijiji. Kuanzia leo sasa wewe utakuwa pasta wa kanisa kama hii yangu, au utakuwa wa hiyo kanisa ambayo unataka kuwa. Babu alipoongea tu maneno hayo iliisha hivyo na tukasahau.
Baada ya muda mfupi hilo kanisa letu lililetwa. Aliomba akapatiwa, inaitwa kijiji ama village meeting. Tukapewa. Sasa tukawa watoto wa kwanza kwa hiyo kanisa, tukaombewa hapo, tukaanza sasa kanisa yetu ilianza hivyo. Naendelea. Nikiwa high school bado nilikuwa na hiyo tamaa ya kurudi Catholic. Sasa nilikuwa naenda kwa Catholic na nini hivyo hivyo. But hizi ndoto, Mercy, ziliendelea.
Mm.
Mimi ninaota tu ninaongeleshwa, naongeleshwa na ni kama naongeleshwa na Yesu. Nilikuwa naona figure ambaye sasa hii nikisoma Biblia naona alikuwa Jesus Christ.
Mhm.
Calling yangu ilianza mapema.
Mm.
Sasa nilikuwa tunaona ninahubiria watu, ninatoa watu mapepo, yani hivyo kwa different countries. Yes. Sasa nilipokuwa high school, I think hapo ndipo kukaanza kuwa na clarity of my calling.
Mhm. Mhm.
Mtoto akifika, mostly tukifika form 2, form 3, huwa tunaanza kujua. So tukakuwa na Weso, inaitwa Weso Fellowship, university students ambao walikuwa wanatoka western part of Kenya na wako kwa hizi universities zetu.
Mhm.
Sasa walikuwa na hicho kikundi, wakaja area yetu kufanya uinjilisti. Nikiwa form 3 nilikuwa naishi kwa auntie yangu.
Mhm.
By the way, nilisoma shule nyingi kwa sababu ya mashida shida. Yaani ninaishi kwa babu na nyanya ambao wako tu na kila kitu, lakini maisha ilikuwa inakataa. They can't even pay for my primary school, hiyo pesa ya mjengo haikuwa ati ni pesa mingi, 300 or something, 250, lakini unapata mimi sijalipa hiyo pesa. Grandfather wangu ni PTA chair or member kwa hiyo shule, lakini mimi ndio natajwa kwa parade. Kuna mtoto hapa yeye huwa halipi, naitwa jina.
Mhm.
Sasa nakuwa na hiyo low self esteem. Naenda namuuliza, mbona mnilipiangi pesa? Hata hawezi kunijibu. So kulikuwa tu na somehow maisha yangu yalikuwa affected spiritually, na hakuna mtu ambaye angeweza kueleza what was happening. So vitu zilikuwa zinakataa tu, everything was not working well because my grandparents walikuwa na kila kitu, lakini hawawezi wakafanya vile vitu ziko tu common sense. So nikiwa hiyo high school nilienda kwa auntie yangu, nilikuwa nimekuwa form 1 Nairobi, nilisomea huku Nairuiru form 1.
Mm.
After class 8 grandparents walishindwa kabisa, wananiambia hawezi nipeleka high school, Mercy.
Mhm.
Wakaniambia wewe ukikuwa mkubwa utaolewa tu. Sasa nikashangaa, mimi niko na 13 years, mtu unayeolewa na 13 years, na hawa watu wamesomesha watoto wao from my mother, licha ya kwamba alichanganyikiwa kidogo, to the last born wamesoma, mbona mimi nisisomeshwe?
Mhm. Mhm. Mm.
My grandmother aliniambia, unajua nilijaribu kusaidia mama yako na mama yako alinilet down. Sasa yeye mwenyewe atafute pesa akupeleke shule. Sasa ikawa hivyo. My aunt akatoka mahali akakuja, dada ya mamangu mdogo akaja akanichukua hiyo mwaka ambaye nilimiss shule, akanileta huku Nairobi, akanipeleka, sijui walikuwa wananipeleka wapi hawa watu ambao wanaombea watu, mnawajua hawa watu, they are not real pastors, lakini wengi ni false prophet.
Mm. Yeah. Yeah, I know. Yeah, I have heard of it.
Yes.
Mhm.
Sasa tukawa tunaenda huko maombi, lakini sikuwa naelewa ni vitu gani.
Mhm.
Alafu akanipeleka kwa rafiki yake Ruiru, nikaenda kumfanyia kazi kwa hoteli, kuosha vyombo. Ujue sasa nimemaliza 8 na sijaingia form 1.
Mhm.
So nikiwa kwa huyo mama, roho yangu ilikuwa inaniambia nafaa kurudi shule. Na kitu cha ajabu, nilikuwa nimetembea na result slip yangu ya primary school ya class 8. Nimepita vizuri, nimeitwa shule nzuri kule Trans Nzoia. Lakini hata watu kufikiria tu wanaweza kuja pamoja wanichangie pesa niende high school, hiyo hawawezi. Kulikuwa tu na mtu alisema tuchangie huyu mtoto ako very bright aende form 1, lakini hakuna hii kuwezekana. So nilitoka tu hivyo nikakuja na hiyo result slip, nikaanza kuoshea huyo mama vyombo kwa hoteli pale Ruiru. Alikuwa anaitwa Mama Rogoro. Huyo mama mpaka leo, juu niko Nairobi nowadays na nimejaribu kumtafuta na bado namtafuta. Huwa naenda Ruiru. Nakumbuka hiyo scenery ya Ruiru nikiwa mchanga. Saa hizi wamejenga, kumebadilika, lakini kuna landmark mahali ambapo tulikuwa tunakaa iko na huu jumba linaitwa Ndanga.
Mhm.
Ilikuwa hoteli those days. So huwa najaribu kumtrace nione kama nitawahi mpata, but I stayed with that woman kwa mwaka mmoja nikiosha vyombo, na nikamwambia mami, nataka kurudi shule, naona watu wakipita asubuhi wakienda shule, sina amani.
Naambia wewe hapana, wewe fanya tu kazi, hiyo mambo ya shule imeisha hivyo. Kama unataka kurudi shule nitakusaidia uende ufanye tailoring. Nikamwambia hapana, tailoring ni nzuri, ni kama nitakuwa nimemaliza form 4. So akaona my persistence na akaniambia Monday utaenda kwa hiyo, utafuatana na hao watoto, wewe mwenyewe uende kwa hiyo shule uone kama wanaweza kukubalia next year utaenda.
Mhm.
So nikafanya hivyo, nikafuatana na watoto wengine, nikaenda kwa hiyo shule, asubuhi nikakaa tu karibu na ofisi, nikaambiwa hiyo ndio ofisi. Nimekaa kama mtu ambaye ako desperate, mtu ambaye amechanganyikiwa. Then mtu wa kwanza kuniongelesha alikuwa principal wa hiyo shule. Wewe mtoto unataka nini? Nikamwambia nataka shule. Shule gani? Nataka kuja hapa form 1. Na unajua saa hizo ni miezi ya Novemba, mwezi wa 10.
Mhm.
Akaniambia unataka shule, unaishi wapi na umekuja na nani? Nikamwambia mimi nakaa Ruiru town na ninafanya kazi ya hoteli ya kuosha vyombo, lakini next year nataka nikuje hii shule. Hakuamini, akaniweka, akanipeleka kwa ofisi, akanihoji tena, akaniuliza kwani unatoka wapi originally? Nikamwambia Kitale. Akaniambia kule watu wanapigana. Nikasema ndio, kulikuwa na hizi clashes za after elections or before elections, kulikuwanga na hizo vitu za ma clashes. So I think kulikuwa na hiyo favor. Hakumaliza wakati mwingi, alinipatia fomu ya admission, akaniambia wewe enda, ukipata school fees utakuja na guardian ama mzazi mwaka utakapo time ya shule itakapofika. So hivyo ndo niliingia form 1 after whole year ya kufanya kazi kwa hoteli.
Yeah. Mhm.
Na hiyo mwaka ya kufanya kazi kwa hoteli nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa exposed kwa mambo mengi sana. Kwa sababu ni town na watu walikuwa wanataka watake advantage yangu, wakikuja pale, huyu mtoto ni wa nani, anatoka wapi? Na huyu mama alikuwa anasema huyu mtoto ni Mbaluya, huku watu wanaita wengine Wabaluya.
Eh.
Yeah. So wakiniongelesha nasema mimi ni mwanafunzi nataka kurudi shule. Sasa kulikuwa na hiyo kwamba si akuje tu mimi nimuoe. So people were coming to me, different men wanataka wati wanioe ama sijui walikuwa wanataka kutake advantage yangu, lakini mimi nilikuwa tu, I don't know kama ni Mungu tu alikuwa amenipatia protection, na nilikuwa na ka resistance ambako mtu hangeweza tu kupenya kwa maisha yangu. So nilikuwa tu always resisting. Kama ningekuwa desperate sana na maisha, hiyo ndio time ambayo ningepotea. Hiyo ndio time ambayo maybe ningekuwa kwa streets.
Mhm.
Yeah, lakini sikuingia kwa streets. So ikawa hivyo. Hata mtoto wa huyu mama alikuwa mwenye anaelewa sana mambo. Hata yeye alikuwa na maboyfriends, lakini mimi sikuwa naye. Hata alikuwa anajaribu anifunze, lakini sikuwa ninakubali. Na sikuwa ati najua wokovu ni nini, lakini there was that unction. Kuna kitu ndani mwangu ambacho kilikuwa kinakataa, kinaniambia tu wewe ni mtoto wa Mungu. So hivyo tu, then the following year nikaingia, nikarudi nyumbani hiyo December, nikaambia my grandparents, mimi nimepata mtu anataka kunipeleka shule, nimefanya kibarua, nimepata pesa na ameniwekea. Na alikuwa ananiwekea 400 shillings per month. Hiyo pesa hakuwa ananipa, nalala kwake, nakula kwake, kila kitu, na nilikuwa kama mtoto wake.
Mhm.
Yeah. Sasa hata hao wakashangaa. Sasa wakajua hiyo pesa haitatosha. My grandfather akauza ng'ombe yake. Akasema kama mtoto anataka kurudi shule, lazima arudi. Mimi ni mtu napenda masomo. But my grandmother was very much opposed.
Mhm.
So wakauza hiyo ng'ombe, wakanipatia pesa, nikaweka kwa socks. Nilivaa nguo na socks. Sasa Januari ilipofika nikarudi kwa huyu mama nikingojea kuripoti hiyo form 1 mwezi wa pili.
Mhm.
So nikarudi nikakaa naye, nikaanza kufanya hiyo kazi tena. So time ikafika nikaenda, sikuenda na mzazi yeyote. Nilienda tu kwa hiyo shule peke yangu, nikaadmitiwa, nikawa day scholar, na ilikuwa mbali sana. Ilikuwa Ruiru town, ilikuwa ndani 7 kilometers from Ruiru town. So ningeamka asubuhi nitembee na nirudi, nitembee na nirudi. Wakati mwingine nibebe lunch, wakati mwingine sitabeba. Lakini kitu ikatokea tena, huyu mama tena tukaanza kuwa hatuelewani.
Mhm.
Nashindwa mbona nikae na mtoto mwenye nisaidii kazi. So kuna wakati alini disown. Lakini uzuri nilikuwa nimejuana na watu around. Nikaenda kwa mama mwingine, alikuwa pia anakuja kwa hiyo hoteli. Nikamwambia, huyu mama hataki nikae kwake kwa sababu nasoma, anaona nisimsaidii kazi. Huyo mama akasema, wewe enda tu vumilie, mwaka ikiisha utarudi nyumbani, wazazi wa nyumbani wakupeleke.
Sa ikawa hivyo, lakini siku ingine akakataa.
Mhm.
Mercy, nililala kwa street, mtoto mdogo, na ujue ni town, na ujue kuna hawa watu wao wananitafuta, wananijua juu hiyo ni hoteli na watu wanakuja wengi, wananiona.
Mhm. Yeah.
So nililala kwa street, nikawa kama mtu mwenye sina nyumbani.
Mhm.
Hata siwezi jua kwa nini, nini ili happen, but I was suffering hiyo spirit ya rejection. Ilikuwa tu mtu atanipenda vizuri niishi na yeye, lakini bado anafika mahali anachoka.
Anakukataa.
Yes. So nikalala kwa hiyo street, nikaenda asubuhi kwa sababu nilienda kwa huyo mama mwenye alikuwa ananiambia nisivumilie, nikapata wamefunga milango, so singeingia kwake. So ikawa wiki moja mbili naweza kaa tu. So nikarudi nikaenda kwa huyo mama pia alikuwa na hoteli. Nikaanza kumsaidia kuosha, kufanya nini. So hiyo wiki naweza kaa home, hiyo wiki ingine niende shule. Lakini pia kwa hiyo hoteli tena kulikuwa tuna watu wa tabia mbaya. The ladies who are working there walikuwa tu wanatembea na wanaume nikiona hivi. Lakini kitu moja, Mungu aliniprotect all those days na ama hizo times zenye nilikaa na hao watu. Mwaka ilipoisha, nilipofunga shule, nilienda sasa nirudi nyumbani Kitale. Na sikuambia wazazi anything yenye nime go through.
Mhm.
Sikuambia huyo mama ameanza kuresist nikae na yeye. Lakini pia grandfather tu alisema sitaki urudi Nairobi. Yeye alisema tu hautarudi Nairobi, Nairobi watu wanaharibika. I don't know, sikumwambia kitu lakini I think Mungu tu alinena ndani mwake. He was a pastor ndio, hakuwa very spiritual vile sisi tuko sahi ile tuna, they were not even praying.
Mhm.
My grandfather was a pastor, lakini hata mungeomba jioni ati mnaenda kulala, yeye alikuwa anasikiza news. Lakini hiyo siku tu alipoongea hutarudi Nairobi, it was like an answered prayer.
Mhm.
So akanipeleka kwa relatives wake, nikaenda another school. So I went to another school ya pili, high school. Huko pia nikaenda nikawa boarding only one term. Ya kufuata school fees imeisha. Kaenda kwa grandfather, another grandfather, I think brother to my grandfather. Huyu naye anaishi na maisha ya ukoloni. Mnaamka saa 10 mwende kwa shamba, mlime.
Mhm.
Shule iko karibu, si mbali. It was also a Catholic school. Mwende mlime ndio mwende, na anawapigia kelele ndio mwende shule. Nikasoma kidogo tena, school fees ikaisha, ikawa hawajalipa. Nikakaa tena nyumbani. So katika kukaa nyumbani a whole term, that was in form 2. Form 3 nikapelekwa kwa aunti yangu mwingine. Sasa huyu ni mwalimu, ni principal, na nikajua sasa hapo nimefika. Haikuwa mbali na pale kwa huyo grandfather. So when I went to my aunt ambaye alikuwa principal wa high school, huko sasa nikakaa, nikaingia form 3. Unaona umerukaruka sometimes, lakini bado unaenda tu hiyo class ya mbele.
Mhm.
Something interesting about my education, sikuwahi anguka mtihani.
Yeah.
Mimi sijawahi anguka mtihani.
Mhm.
Licha ya kwamba siwezi pata yote, lakini sitaanguka ile kufail.
Yes.
Either itakuwa average or above average. So nilipoingia form 3, nikakaa na aunti yangu, nikawa pia day scholar, nikamaliza form 4. So in form 3 that's when I got saved.
Mhm.
Nilipo hiyo Weso Fellowship walipokuja hiyo area, hapo ndo nilipata wokovu. Niko mchanga lakini ni ile wokovu tu. But the dreams are still there. I'm always dreaming about our home. I dream about my grandfather, my grandmother, na dream mpaka vitu za nyuma.
Mhm.
Sasa hiyo time ningekuwa vile niko sahii ningeelewa ni nini. But vile najaribu huwa na recall. Najua tu nilikuwa naenda park realm ya hiyo maisha ya my grandfather na grandmother wakiwa wachanga. What altars ambazo ziko kwa jamii yao. Hizo altars ndio zenye zilikuwa zinanifight. Na ndio zilikuwa zina fight my mother. My mother pia alikuwa na, kwa sababu ninaambiwa kwa grandfather yangu wanatoka kwa clan ambayo they are very very demonic, yani wako na vitu za kimila mbaya. It's a clan in Bungoma and si Wabukusu, ni wale wengine wanaitwa Watachoni.
Mhm.
Wako na kimila dangerous. Wakati wao wa kutahiriwa tohara, they can, kama wanakuja mbele na wewe unakuja mbele yao, they don't like that. They can do anything to happen to you. Unaweza kuwa kiwete ama unaweza, anything can happen to you. Even insects zinaweza kuja zinatoka kwa kichwa chako.
Mhm.
Yani they don't like you to know what they do. So alikuwa anatoka kwa hiyo clan. Sasa yeye vile alitoka kwa hiyo clan na akasema ameokoka, amekuwa pastor, I'm told aliambiwa na elders, "Wewe unajifanya unaacha kimila yetu, unaenda kuwa mwokovu, tutaona kama familia yako itafaulu." So it was like a curse. So my grandfather, lakini yeye alipuuza, aliwaambia mimi siwezi fanya vitu za kimila. And yeye aliingia church ya Friends ilikuwa imekuja area inaitwa Lugulu Mission. Sasa yeye akaingia pale na akaenda college, akawa pastor na akatoka Bungoma akaenda Kitale. So kumbe vile alienda, vile wanasema life is spiritual, hizo vitu zilikuwa tu zinamfuata. Yes. And katika maisha ya kuishi yake na watoto wake mpaka kwa sisi wajukuu, mimi vile nimejitokeza nikawa mchungaji, when I look back I see the curse ilikuwa inafanya kazi. Sasa hiyo ndio ilikuwa ina follow. So it followed my mother kwa shule akadrop, akaenda kwa ndoa, anaenda tena kwa evil altars. Huko kwa ndoa yake alienda kwa uchawi. Anaambiwa na mother in law akuwe mchawi, akakataa. Mercy, vile my grandmother wa upande wa mama alikuwa ananiambia, because my mother doesn't like talking about those things up to today, aongeangi sana juu yeye ako. My grandmother ndiye alikuwa ananipea story, ananiambia grandmother wako alikuwa anajibadilisha, anaweza jibadilisha na ukose kumuona hapa, mmekaa hivi na ukose kumuona, aenda afanye kazi zake na arudi. Sasa nilikuwa nashindwa mtu anabadilika aje? Ananiambia anabadilika, anabadilika, anakuwa tu spirit, yani anakuwa tu upepo, wewe utamuona. Ama ndio nikamuuliza, ama hiyo ndio magic ile wanasema kufumba watu macho. So ikawa sasa hiyo kazi ndio mamangu angefanya. So vile mama pia alikataa, mahali alienda, alienda kwa another evil altar. Hakuna mahali ambapo waliwahi kuwa na amani. Sasa kwa wajomba wangu, aunties wangu wadogo, the same thing happened. Mercy, vile ninakuelezea, kuanzia kwa my mother ambaye ni first born to the last born ambaye alikuwa mvulana, they were eight. Hakuna mtu ambaye alikuwa tu na ndoa straight forward. Ndoa zao ziliharibika. Anaenda kwa ndoa ya kwanza na anatoka, ama anapata my aunties wanasoma vizuri, wanafika high school, wanamaliza form 4, anakuja nyumbani anakaa hiyo time ya kwenda college, badala ya kuolewa anapata mimba. Yaani kuenda tu kwa ndoa ilikuwa a problem. My uncles, anything they touch haifanyiki. Huyo wawili hao wenye walienda kutoa mamangu kwake kama ameumizwa, mmoja alikuwa ameingia Air Force. Naambiwa alikuwa ameingia Air Force na ilikuwa tu short lived success. Just it was 19 years, then kukatokea Nakuru 1982. Hakukaa pale, alikaa maybe mwaka moja ama mbili na wakashikwa, akakaa kwa jela 4 years. Yani walikuwa wakitaka kuingia kwa breakthrough yao, vitu zinakataa.
Vitu zinafanya.
Why? The curse yenye babu aliambiwa, we unajifanya unataka kuwa Mkristo, hiyo yetu haitakutoka, bado itakuaffect. My second uncle alisoma Starehe Boys Center up to form 6. Wakati anafaa sasa kwenda ng'ambo, barua zimekuja from Sweden, zilifichwa, hazikumfikia, zinamfikia kama time ilifanya nini, ilipita.
Yes.
So they have suffered hiyo miaka yote. So me, when I was growing in their home, walikuwa hata wanakunywa pombe and you could not admire them. Na kitu yote ingeanzishwa kwa hiyo boma ati grow, haiwezi grow. Ndio mtalima mahindi mvune mingi juu ni Trans Nzoia, hiyo mahindi hata pesa yake hamtaielewa. Hii ng'ombe watakuwa kwa hiyo boma kidogo wanakufa wote. So we were living a very difficult life because of the curse of the stronghold from the bloodline ya my grandfather. And this one I was told kama nimegrow. And then I started remembering, recalling the dreams. Nilikuwa napelekwa kwa dream realm na ninakutana na hizo vitu and I could not understand. So napelekwa kwa kina babu yangu, ninaona hizo vitu za tohara zao, ninaongeleshwa, ninapewa warning, vitu kama hizo. So my mother pia akiwa kwa ndoa yake ya pili hii sasa ambayo ako sasa, kwa kina grandfather yangu wako na talents, wako na vipawa. Kipawa kimoja ambacho wako nacho ni cha kufanya miujiza, not in the right way, ile ya tradition. So wanafanya miujiza. That's why unasikia ukikuja mbele yao wakitoka mambo ya tohara, vitu zitakufanyikia. Hiyo ni miujiza pia. So utapata ya kwamba grandfather alikuwa ananiambia Nyakati za kitambo kabisa, their seer, their prophet alikuwa anafanya miujiza ya kurusha spear kwa maji na ina stick, haiwezi pita ipenetrate kwa maji.
Mhm. Mhm.
So hiyo ni miujiza walikuwa wanafanya, and then they could see, they had that hiyo eye ya kuona.
Mhm.
So mtu atakwambia mambo zake. So that thing also affected my mother. So akiwa kwa hii ndoa ya pili akakuwa mgonjwa for long, akakuwa mgonjwa na mimi ninge dream, lakini sasa siwezi waambia, maana nilikuwa dismissed.
Mhm.
Vile grandparents walini dismiss, I could not share. Me, I could see things coming, naona watu wanafanya vimila fulani katika ndoto yangu. Mama yangu anaonekana anavalishwa nguo fulani, lakini hatuishi na yeye. Yeye mama hata hakuwa anakuja kutuona, hawezi kuja kwa grandmother yangu.
Mhm.
Alikuwa anaishi miaka mahali aliolewa pia alikuwa tu amestick, hawezi. Saizi ndio tumeanza kuonana tukiwa akiwa mzee hivi na mimi nikiwa hivi. When I was growing, she could not visit. Alisahau nyumbani kabisa. Aliolewa pia kwa Wasabot. So hao pia wako na kimila yao. Huyo mzee naye akasema hataki atoke na anafikiria akienda hatarudi. So ikawa huko pia anaumia, lakini mtu akaleta neno kwa grandfather akasema mtoto wako atakufa, mnafaa mwende muangalie ako anapitia kwa mambo fulani na anafaa kufanyiwa kimila, na ni vitu ambazo mimi nimeota.
Mhm.
So wakati my grandfather alienda huko akasema mimi ni mtu wa kanisa, nimeokoka, anafanyiwa kimila gani? Then hiyo kanisa yenye my mother alikuwa anaenda, juu hawakuwa wameambiwa, they prayed for her.
Mhm.
So when they prayed for her, hiyo story, hiyo vitu ikaisha, and then she was delivered na akapata kipawa ya prophet. So she's a prophetess even as I speak. Ako kwa kanisa ya AIC na huko huwa anaitwa mtumishi wa Mungu. She's not a pastor, lakini ni kama mwinjilisti anasaidia mapastors kufanya kazi ya Mungu. So from that, mtu asipoelewa hiyo, unapo grow, usipoelewa your generation story, patterns zenye ziko huko, unaweza suffer in this kwa maisha yako yote.
Yeah. Mhm. Yeah.
So the same thing was in me, following me. That's why I was dreaming na sikuwa najua.
Mhm.
So when I was in form 3, one of my uncles, huyo nimesema alikuwa Starehe Boys Center, alienda, alipotea. He was the one also helping to pay for my school fees. Alienda Mombasa na hakurudi for many years. Alienda akakaa huko. Kulikuwa tu na spirit kwa familia ya kina my mother ambayo inawatoa. When they go, they don't come back.
Mhm.
So wanaacha tu the wazazi wao pale. Sasa wajukuu ndio wanakuja. Nimekwambia auntie zangu wangepata watoto, so watoto wote wanaletwa hapo. Mimi ndio nilikuwa sasa mkubwa.
Mhm.
Watoto wa auntie zangu wako pale, mostly wa wasichana. My uncles watoto wao hata wakujange, hata hawako kwa boma. In fact wale walizaliwa huko outgrowers up to today, some of them we don't know them. Tunasikia tu kuna mtoto wa fulani mahali, hata ako kwa boma fulani kubwa, lakini huwezi mkawafikia. So hawa watoto tulikuwa tunakaa na wao hapo, my grandparents ndio wanang'ang'ana nao, lakini hao wazazi wao they don't come home. Why? Hiyo madhabahu ya familia imewafukuza.
Mhm.
Now the problem is babu yangu alienda kanisani, lakini ni kama pia hakuelewa unapoenda kanisani what you are supposed to do. Hakuingia na ile nguvu. Najua hapo nyuma watu mambo ya spirituality they did not take it serious.
Yes.
They did not understand deliverance and all those things.
Mhm.
So mimi nikiwa form 3 nikaanza kupewa maono about my family. Nikaanza sasa nimeokoka na nimeanza kuelewa vitu sasa, they are coming with clarity. Nimeanza kuambia where the problem is. Naanza kuambiwa, naonyeshwa nyumba fulani kuna madawa pale, naonyeshwa hapo hivyo kuna vitu ziliekwa. Your uncle ako Mombasa, you need to pray. Imagine in form 3. Lakini bado sita share, I just keep quiet. Maybe nitaomba tu na ninyamaze.
Mhm.
Mimi nikamaliza form 4. Hizo struggles bado ziko. Namaliza form 4, nikakaa na huyo auntie yangu for more other 7 years wake. Sikuwa pia naenda kwa my grandmother. Nitaenda tu kama kuna matanga. There was another pattern also in my mother's home. Watu walikuwa wanakufa November. November mid.
Eh.
Ikifika November mid, someone dies. Yeah. Tungezika watu November mid. Hata kama si every year, but anytime someone dies, November mid. Na hizo kaburi hata ukienda saa hizi zimewekwa tu mahali pamoja.
Mm.
So auntie yangu akakufa, alikuwa na watoto wawili wakakufa. My uncle last born akakufa same time.
Wakikufa ni hiyo time.
Yeah.
My grandfather akakufa same time. My grandfather alikufa 20, maybe 2010 or 2011.
Mhm.
Then sasa hapo mimi nimekuwa pastor, nimeelewa. Nikaanza kuomba. When I was in Bible school huko pia nilijua kuomba. So when I finished form 4 nikakaa na auntie yangu. Hizo miaka nilikuwa nakaa na yeye ndio calling ikakuja clearly ya kwamba nafaa kuwa mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Sasa naongeleshwa na sauti. Napatiwa Exodus chapter 3, the calling of Moses ikakuwa like my calling. Ninaongeleshwa kama as if I'm reading the hiyo Exodus chapter 3, but at the same time I'm hearing someone is talking to me, telling me you need to go and deliver my children. Ninaamka nashangaa ni ndoto, narudi nalala.
Mhm.
Nikilala kidogo kwa vision, not even a dream, the same thing comes back. For three, ilifanyika mara tatu. Hai, nikajua hii si normal. So I woke up in the morning, nikaenda kwa my pastor in my church, nikamwelezea, hey pasi, nimeona mambo sijawahi ona. Huwa naota kila siku, huwa sisemi, lakini hii lazima nikuambie.
Mhm.
So I narrated the story to my pastor. Akaniambia wewe uko na kibali ya kufanya kazi ya Mungu. Na by the way, hiyo time nilikuwa sasa nimepewa nianze kusaidia Sunday school church yangu.
Mhm.
Hata sielewi, ni ile tu mnaenda mnaimba hivyo. So nilikuwa nafanya kwa sababu already nimeokoka, nimejua wokovu ni nini kidogo. Then tulipendelea kuishi, nikaambia my pastor, mi natamani kwenda Bible school, watu wanaenda aje? Akaniambia Bible school kama unataka kuenda nitakusaidia, utaenda tu. I said that one hivyo tu na nikasahau.
Mhm.
So after some time, I don't remember the duration, but there was a day again niliota. Lakini kwa auntie yangu kulifika mahali calling ni kitu ngumu sana.
Mhm.
Ilifanya nikatoka kwa auntie yangu, nikakuja kuishi na huyo pastor. Kwa sababu nilikuwa nataka niende church every time. Nataka niende kesha. Nimemaliza form 4. Nataka niende pahali popote kuna kanisa niende.
Mhm.
So kwa mzazi wa kawaida atasema huyu mtoto anataka aje. So tukawa na ile, my aunt became uncomfortable. Kusema huyu mtoto anataka atembee kila siku akienda kanisa. Now my cousin pia akasema, ah, wewe kama unataka kwenda church itabidi utoke hapa.
Mhm.
Yeah. So ilibidi nitoke. So I left my aunt's home, nikaenda nikaishi kwa pastor. Nilipokuwa naishi kwa pastor, alikuwa ananimentor, tunafanya na yeye kazi, ananifundisha kufundisha watoto, kufundisha catechism classes, tunafanya Bible study na watoto wengine, teenagers wengine. So we did that for some time. Na nikaambia pastor nataka kuwa independent. So nikatoka kwake nikaenda nikaanza kufanya business. Nikafanya business ya kufanya kuuza malimali na nguo. Mtoto mdogo, Mercy, ninaenda kwa soko, natoka kwa hii soko naenda kwa ingine.
Eh, eh,
For me I thought I was very, nilikuwa mzee. Nilifikirianga tu mimi mtu mkubwa.
eh.
But I was still in my teenage. Sikuwa nimefika 20 hapo. Ndio nimemaliza form 4 mwaka ya kwanza na mwaka ya pili. So katika hiyo hali ya kufanya kukuwa independent, nimerenti nyumba mtoto mdogo.
Mhm.
Hey, rumors zikajaa. Huyu mtoto ni kama aliharibika, aliolewa. So hiyo spirit ya rejection inakuja. People look at you and they don't see good in you. They see bad things.
Yeah, yeah.
So they were looking at me, nashangaa. Mimi niko innocent. Why are these people talking ill of me? Mpaka church.
Mhm.
Huyu mtoto anaishi peke yake namna gani na ni mtoto mdogo? Ametoka kwa auntie yake, ameenda kwa pastor, ametoka kwa pastor. Lakini kwa pastor nilimwambia nataka kuwa independent because kwa pastor nilikuwa naishi vizuri.
Mhm.
So katika hiyo harakati ya kufanya hiyo kazi yangu, nikaanza kuishi na my brother mwenye ananifuata. So tukawa wawili na yeye anafanya, alikuwa very, I told you in my family tuko na vipawa, talents.
Yeah, yeah.
My brother mwenye ananifuata sasa, that is in the other, kwa huo baba mwingine, alifika tu class 8.
Mhm.
So we were almost the age, haipitani sana.
Mhm.
Sasa yeye hakufaulu kwenda high school, kuna mtu alimsaidia. But he was talented, anaweza jenga, anaweza tengeneza radio, TV, everything. Alafu he also had the prophetic eye. Ukiweka kitu mahali anaona.
Mhm.
Akikwambia mtu atakufa, nimeota mtu amekufa, mtu atakufa.
Oh.
Akikwambia accident itatokea.
Ehe.
So I think we had some spirits zenye zilikuwa zinafuata. But sasa mimi hapo nimeokoka, nimeanza kubadilika. Mimi Mungu ameanza kunionyesha mambo ya mbinguni peke yake.
Mhm.
So this one night I see a vision. Welcome to Friends Theological College.
Ina flash vile nilikwambia, nilikuwa naona ile ya mbinguni, naona vitu zina flash hivyo.
Mm.
So hiyo pia ikakuja kwa screen, "Welcome to Friends Theological College." Sasa hii Friends Theological College iko wapi? Sijaienda huko.
Yeah.
That is where our church missionaries came from US, wakakuja.
Mhm.
So that is what was coming in my dream ama in my vision, that welcome to Friends. So kuna college hapo, sijawahi kanyaga huko. Mimi niko tu msichana pale nauza vitu zangu kwa soko kitafuta pesa, na nilikuwa tu na hiyo vision ya kwamba I'll go to college.
Mhm.
Sikujua ni ya Bible ama gani, but kuna ile time ilifika nikaambia pastor nataka ya kwenda Bible school, na tukasahau.
Mhm.
So hiyo kitu nikiamka asubuhi nikaenda kwa pastor. "Pastor, nimeona nimekaribishwa Friends Theological College leo kwa ndoto. Hiyo ndio college nafaa kwenda?" He was so shocked. My pastor is still there. December nilienda nikamtembelea. I still link up with him.
Mhm.
Hata watoto wake nikiwa kwake walikuwa wadogo, so sahii wako shule, hata nawasaidia. It is good to have a spiritual mentor. I'm telling those who are watching this that ni vizuri ulelewe katika, unapookoka usitembee peke yako, kaa na mchungaji.
Yeah.
Kuna wale wanadharau wachungaji wao. Mimi pasta wangu bado natembea naye mpaka leo. December nilienda nikamvisit together with my husband, tulienda tukamvisit. So pastor tells me, alishtuka kwanza, akaniambia, "What? Mimi nilipewa jana form kwa huko kwa headquarter yetu ambayo iko Lugulu. Nilipewa na youth leader." Tulikuwa na youth leader alikuwa anaitwa Wycliffe. He's still alive. Wycliffe Simiyu, wherever you are. God, nitakutumia link. God bless you for God using you.
Mm. Mm.
So I'm a youth leader alikuwa amekutana na our principal wa college ya Friends Theological, amepewa two forms, ameambiwa enda kwa church yako, sisi tunaita yearly meeting but it's diocese. Go there tupatie watoto wawili, mvulana na msichana. So Wycliffe amekuja na hiyo form na yeye amekumbuka kuna msichana ako kwa hiyo church fulani inaitwa Mkuyuni, ako na calling, huwa naona anafunza Sunday school, anapenda vitu za kanisa.
Mhm.
Nataka waniletee huyu msichana aende college. Si mimi nimeletewa kwa ndoto, nimeona prayer. Pastor amepewa hiyo form, mi nimeenda kwake asubuhi, kumbe I'm going to collect my form and I don't know ya kwenda Kaimosi.
Mhm.
So that's how my calling was confirmed. Na to cut the story short, kanisa ambayo nilikuwa ya huyo pastor, there were several churches. So one of the local churches ndio nilikuwa naenda kufunza Sunday school. Leader wa hapo akasema huyu mtoto ni pastor. Niliwaambianga huyu mtoto ni pastor. Walichanga pesa na nikaenda hiyo college.
Mhm.
I had an uncle, first cousin to my mother. Naye aliposikia ya kwamba ninaenda college, akasema atanilipia school fees yote. Mercy, hizo altars ziliongea.
Wow.
My uncle died. My uncle walitembea tu kwake usiku, walikuwa wanatoka Kitale mahali inaitwa Friends, Siuna Friends Church pale karibu na inaitwa Kambi Miwa, karibu kwa airstrip.
Mhm. Mhm.
So the other direction, my uncle was there, alikuwa anaitwa Jacob Masindo.
Mhm.
Aliingiliwa tu usiku akauawa. Hata the wife na watoto wakarelocate wakakuja Nairobi. We have never even met with them again.
Mhm.
That uncle alikuja akavisit where I was living. Wakati nilitoka kwa pastor nikamwambia nataka kuwa independent.
Mhm.
My uncle came kuona mahali ninaishi na akasema huyu mtoto mimi nitampeleka, because they were visiting my grandmother when I was young. And by the way, when people were coming to visit my grandmother, wale wa relatives wake, they used to say, uko na mjukuu ambaye ako very very smart, uko na mjukuu ambaye tukimwangalia ako na kitu ndani mwake.
Mhm.
They could say those comments, lakini mimi sikuwa naelewa. Na walikuwa mmoja sasa, huyo Jacob alikuwa anasema ukiangalia ndani ya macho ya huyu mtoto ako na bright future, huyu mtoto ataenda mbali sana.
Mhm.
So they were saying those things, but on the other hand, in the spiritual, I was being tormented. Hawakuwa wanajua.
Mhm.
So kumbe kulikuwa na kitu inaonekana, lakini shetani anataka kuiharibu. So that uncle died like that, but kanisa iliendelea. When I first finished first term, nikirudi kama nimefunga shule, Mercy, ninapata nikaitwa kwa shule yenye nilifanyia form 4 ya my aunt, na nikaambiwa utaenda kuhubiri Kwa shule yenye ulikuwa unasoma, hata watoto wa huko waone kumbe mtu anaweza toka hiyo shule na kuwe pastor.
Yeah.
Mm.
So bado ndio nimeenda tu first term. So I went to preach kwa hiyo Sunday service in the morning ya wanafunzi, ndio nikuje church. Mercy, I can tell you, nilipo tu anza kuhubiri, I remember very well the scripture and I like that scripture up to today. Habakkuk chapter 2 verse 4, verse 1 to 4. It talks about waiting on God or God's timing. Write the revelation and see what the Lord will do.
Mm.
Nikiendelea na kuhubiri na kuambia my testimony, wanafunzi wakabreak. The Holy Spirit came upon them. Watoto wakaanguka, wengine wakawa wako possessed. Me, I don't know anything.
Mm.
Hizi vitu nimekuwa naota, naziona kwa ndoto, nimekuwa naombea watu kwa ndoto. I've never done them. Even my church does not hawaelezei sana.
Mm.
Even in our doctrine, we don't do those things a lot. Yeah, we just preach the gospel.
Mm.
But now hii deliverance ni gani? So walipoanguka hivyo wakipiga makelele nini, wale wako slain in the spirit, wengine ni possession of the demons. Then I told God, Mungu, umekuwa unanionyesha vitu hizi kwa ndoto, lakini sasa leo nimejionea.
Mm.
Ninaomba kama ni wewe unafanya hii, Mungu nisaidie hawa watu wakombolewe. Kusema vile nilisema tu hivyo, kwa hiyo maombi, watoto wenye walikuwa possessed walijivuta tu wakakuja kwa madhabahu mahali nilikuwa nimesimama, na wakifika tu mahali nilipo na wanafunguliwa, wanarudi very normal, wanarudi tu normal, wanakuwa tu sawa, wamefunguliwa.
Mm.
Hakuna kitu nilifanya extraordinary, just that prayer, polepole wakakuja mahali niko, na wale walikuwa slain in the spirit ile mzuri wakakuwa tu normal. So I was like, what is this? Matron wa hiyo shule, I don't know whether she will see this, ako alitoroka, aliniwacha peke yangu. Ndio nikaamini huwa tulifundishwa college ya kwamba when you go for ministry, jaribu tembee na mtu mwingine. I never expected that. I was still naive. So mimi hiyo mimi si nilikuwa najua tu ni kuhubiri kawaida, but that happened.
Mm. Mm.
Nilipotoka kwa hiyo service nikienda kwa church, I was so tired. Tired mpaka hata siwezi kutembea vizuri, lakini it was not far from the church. Nilipofika church nilikaa tu, waliponiambia niamke nisalimie, nilisalimia tu na nikakaa. That thing never left my mind. Iliendelea tu kuring. But nikaenda nikaambia pastor what had happened. I had not even seen my pastor doing deliverance.
Yeah.
Sasa mimi I don't know where it came from, but nikakumbuka ni zile ndoto. God was taking me back to my father's house, my grandfather's house, my grandmother's house. Naona hizo mavitu zenye zinawasumbua, but now God is helping me now to deal with those things. Then hiyo ministry haikujulikana, ilibaki tu kwa hao wanafunzi, na vile niliambia pastor na nikanyamaza. I finished college Kaimosi. And one thing that happened to me when I was in Kaimosi, nimeongea about school fees.
Mm-hmm.
My uncle alikufa, hakunilipia. Church ilinisaidia partly, but pia nikawa na hiyo neema, hiyo favor ambayo hiyo rejection nilikuanga nayo. Sasa baada ya kuokoka, God was giving me favor. So nikawa favored by God.
Mm-hmm.
Nikifanya, nikisoma na perform vizuri. So walikuwa wanasema if you are a female student and you perform excellently, tutakupatia scholarship. So me I learned through kwa scholarship route. Nikiwa kwa hiyo first level of my education ya college, pastoral ministry, nilisoma na scholarship. Nilipomaliza nikaambiwa nibaki kwa hiyo college for 2 years. Nikapewa kazi fulani nikafanya pia, nilikuwa napata, remember when I was in nimemaliza primary nikienda Ruiru, I was being paid 400. When I finished college, nikibaki pale college nikisaidia kazi fulani kwa library na chaplain wa shule ilikuwa inaitwa Kaimosi Girls. It's there, our friend's school. I was a part-time chaplain. Nilikuwa napewa 4,000. 400 then 4,000.
Wow.
It's a pattern. I don't know what it means.
Yes.
So katika hiyo hali, that's when now nilipata pesa ya kunisaidia mpaka nikaolewa, nikafanya harusi and all that. After that niliendelea na masomo. Nikakuja Nairobi nikafanya degree on scholarship. Unaona sasa ile rejection imeenda.
Yeah.
Hiyo suffering nilikuwa nayo primary and high school imeenda. Why? Wokovu.
Yes.
Mungu ameconfirm my calling. Now God has taken over.
Nilipomaliza, nilipoingia degree level, nilipewa church huko home. Very young, early 20s. Sasa hapo tena calling yangu ikaamka. Nilipopostiwa, I was organizing keshas, seminars. Anytime I organize, there will be the move of God. Na unajua, my church, they know, hata wanani watch. Kule nyumbani they were resisting. They were resisting these things za sisi hatufanyangi hivi. But what could they do? Hawangenifukuza. Anytime I organize for those things, I'll call pastors from other churches, there will be a move of God. Vijana wangekuja tu kwangu, wanataka maombi.
Mhm.
So there is this one boy in my church. Alikuwa anaitwa Elkana. Elkana alifunguliwa saa hii, is doing very well. Nafikiri ako university saa hii. Elkana kitu ilimtuma kwangu. Alikuwa possessed na mavitu nyingi sana.
Mhm.
Mimi na my husband, we are still newly married and tumepata hii challenge. Mtoto anakuja anasema anataka sisi tumuombee. Wametembea kwa waganga, alikuwa anaishi kwa grandparents wake. The same way I had lived with my. Sasa mimi nimeanza kukutana na watu ambao wako na story kama yangu.
Mhm.
So Elkana comes to our house anasema, "Pastor, ni nyinyi tu ndio mtaniombea nipone." Elkana alilelewa na grandparents na wao pia hawakuelewa nini ilikuwa ina happen katika maisha yake. But the boy was possessed by demons, so many of them.
Mhm.
Alikuwa amepelekwa kwa different people to pray for her, hawa waganga, whatever. Yani they went kwa kila altar they tried. Wakaenda kwa pastors ambao wako kwa hiyo area. In fact, I was with them kwa pastors fellowship. They also tried them, haikuwezekana. And in our area those days they knew Friends Church haiwezi ombea mtu.
Mhm.
Friends Church pastors hawezi ombea mtu. But now this boy, yeye alikatalia kwangu. Na akakuja tukaishi na yeye. Sasa hapo hivyo nimeanza kupata watoto, nimepata first born na CS. Mi bado niko mgonjwa. My husband anaenda, tulikuwa same church, yes, but yeye alikuwa kwa different branch na mimi niko kwa hii branch, but tunaishi kwa church. So my husband akienda kwa hiyo branch yake lazima aende alale, hatarudi leo. So he could go on Friday, atarudi on Sunday. And now mi nimebaki na Elkana. Elkana ikifika saa 6 ya usiku ana scream, ni msimba ina scream ndani mwake. Hata mtu anapita kwa barabara anasikia. The church is church yetu, church zetu za Friends na huko ushago zinakuanga na shule. So we have a school primary, we have a boys school there, and then the church is here.
Mhm.
So hata scream, boys wanasikia kwa shule.
Mhm.
There is something wrong huko kwa pastor. So kijana ata scream, tutaamka na naishi na macousins wangu na dogo na mtoto wa sister yangu ako hapo. So nitawaamsha, tutaomba na tutaombea Elkana for deliverance.
Mhm. Mhm.
Vitu zitaongea, vitu zitaongea hapo ndani. Huyu Elkana tumempeleka, tumemsumbua, hata ameenda kwa pastor so and so. They say even the names of those pastors. Sasa hapa ndio mnataka kujifanya hapa mnataka kumkomboa. Mercy, I prayed with this boy. My husband akija tunasaidiana like on a daily basis for almost for a month. If I go to my Facebook page, nafikiri ndio nilikuwa nimeifungua. I wrote there, nikasema, "Kenyans, help me to pray for Elkana.
Wow.
Is in darkness."
Mhm.
Yani sijui ningeenda kwa nani because kama ni kwa mapasta wameenda wote. Kama ni kwa waganga na kwa cultic pastors walienda wote. So mimi ndio nimeachiwa. Mimi bado niko na CS. For the whole month. Lakini huyu mtoto alifunguliwa.
Wow.
Finally huyu mtoto alifunguliwa. I cannot explain what it was.
Mhm.
So hii story ya deliverance ilikuwa inakuja tu yenyewe automatically.
Mhm.
Hiyo kanisa yangu pia ilikuwa na shule. Hizo shule vile nimesema kuna boys school, kuna hiyo primary. I was in charge of, I was very young, but I was in charge of nine local churches, small churches.
Mhm.
And then we had four secondary schools and four primary schools. Hizi vitu unasikianga watoto wa shule wako kwa devil worship, Illuminati. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu, kwenda kuwaombea.
Mhm.
Ningeenda kwa CU na pia ni invite other pastors. We had young pastors in our theological school ambao nawajua. Ninge invite even my fellow pastors, wengine ni students kutoka kwa hiyo college yetu. Sasa Mungu alikuwa ameanza kumove in our church. So wanakuja wananisaidia, tunafanya deliverance kwa school, one school after the other.
Tunatoka kwa hii tunaenda kwa ile. So that's how my ministry ikaanza kuonekana.
Mhm.
Lakini within the church bado kuna resistance, sisi hatufanyangi hivi. But now people are being possessed na they need that deliverance.
Mhm.
So I continued like that. Nika saa zingine ningeitwa na wakubwa wa church yetu kule juu, tunaita sasa vile nilisema diocese hii ya Limite.
Mhm.
"Pastor, mbona mnafanya hii vitu? Sisi hatufanyangi hivyo."
Mhm.
Lakini mimi singejibu. Mi nasema tu, mi hata sijui kwa nini tunafanya hivyo, ni Mungu mwenyewe. I remember this one sitting, one of those elders alisema, "Ah, huyu mtoto ameitwa na Mungu.
Mhm.
Let's allow her to do what God has put in her." Na akaniambia, "From today, Pastor Jane, wewe ndio utakuwa unatusaidia kwa hizi all our meetings. You will now be our missionary."
Wow.
Nikaitwa missionary. "You will be walking around ukifundisha watu how to do these things. Hizi kesha tunataka nyingi, hizi crusades tunataka nyingi."
Mhm.
My sister, before even I started that work, ndio nikapata mwaliko ya kuja kuwa pastor Nairobi. So sikufanya sana, ili sana sana ilibaki kwa ile church nilipostiwa, but the impact ilibaki.
Mhm.
And even as we go, we can go back right now, tunapata ya kwamba hiyo impact iko. Those youth ambao tulikuwa nao wengi ni my age mates right now, wengine ni wadogo kiasi, wengine tumepatana huku Nairobi, they have come to, walimaliza university, wamekuja wanafanya kazi, they are doing so well in wherever they are.
Yeah.
And the ministry iliendelea kugrow. So when I came to Nairobi tena nilinyamaza, hiyo ministry haikuonekana.
Mhm.
So nilifanya kazi sana kwa hii church, sikuendelea ku manifest, hiyo kazi haikuwa ina manifest.
Mhm.
Yeah. But I remember kwa ile tu kukutana na washiriki, ukiombea mtu, "Pastor, mimi ni mgonjwa, niombee," utaona Sunday anakuja na anatoa ushuhuda.
Yeah.
"Pastor aliniombea na nikapona." Na wengine hawatatoa because they are not used to it.
Mhm.
Watakwambia tu wewe pastor peke yako kwamba, "Pastor, uliniombea na nilipona."
Mhm.
So like that, like that. Hiyo ministry imekuwa like chini ya maji, yani haionekani sana, lakini Mungu mwenyewe anafikanga mahali anaiweka juu. Let me take you back a bit before nikuje kwa deliverance, because you asked me about the lady you interviewed anaitwa Evelyn.
Mhm. Yes.
So how did it happen that nilimwombea na akatoka kwa hiyo, because she was working for a ghost.
Mhm.
Alikuwa anafanya kazi kwa watu na anaona ni mtu wa kawaida, kumbe the person was not a human being.
Yeah.
Yeah, so how did it happen that I prayed for her na akafunguliwa? It is not easy. But before I come to answer that question, because I've given the story of my ministry, my spiritual journey, nilipokuwa kabla deliverance ifunguke, kabla hata niende kwa college kule Kaimosi, when I was just a member of the church na nimemaliza hiyo form 4, bado naishi kwa auntie yangu.
Mhm. Mm. Mm.
I also, yes, during that Weso fellowship, because that was the beginning of my Mungu kunisaidia kuanza kuelewa vitu. Hiyo Weso fellowship wakija walitutuma, they deployed us kwenda evangelism house to house kwa barabara. So anywhere you go, you ask, you call people, "Simama pale, habari yako, umeokoka?
Mhm.
Mi nataka kukuombea kama hujaokoka." Uokofu. Yani like hiyo mko teenagers lakini mko na hiyo moto. So I met this one man, boda boda guy. Ilikuwa bicycle, sio hii boda ya pikipiki.
Mhm.
And then he told me, ameuza tu, "Wewe ni pastor?" Akasema eh. Kaniambia, yani imagine I'm young na ananiambia, "Wewe ni pastor?" Na hakuniuliza maswali mengi. "Mimi nataka tu maombi.
Mhm.
Mke wangu hatuelewani. Ng'ombe yangu nilinunua na huwa haizai.
Mhm.
Na mimi mwenyewe niko na ugonjwa. Na hii ugonjwa tumbo inaniuma sana. Mimi huwa naenda Catholic Church. Lakini vile umekuja unasema unaombea watu, mimi nataka uniombee hapa." Ali kneel down kwa barabara.
Yeah. Mhm.
Nikamuombea. Tulikuwa na rafiki yangu mwingine tunatembea. Nilipomuombea tukaachana, tukaenda. You know ile tu mko young, you are just excited, you don't know even what you have done and all that. So tukaachana hivyo. After some time, maybe months, this man came to my church kwa sababu tulikuwa tunajiintroduce, mi natoka kwa hii kanisa, na tulikuwa tu kwa hiyo market, so he could see my church is there, Friends Church Mkuyuni.
Mhm.
So akakuja siku moja, akakuja tu akasema, mi nimekuja kutembea kwa hii kanisa, kuna msichana kwa hii kanisa aliniombea. Nilikuwa na vitu tatu inanisumbua. Mke wangu tulikuwa tuelewani, ng'ombe yangu ilikuwa haizai, Na mimi nilikuwa mgonjwa.
Mhm.
Nimekuja kutoa ushuhuda na kusema Mungu alipitia kwa huyu msichana, nilipona, mke wangu, ndoa yangu imesimama na ng'ombe yangu imezaa. Watu wakapiga makofi. Na akasema huyu msichana nafikiri nimemuona amekaa pale kwa hao watoto. So I was a Sunday school teacher. Yes. Nikasimama, watu wakapiga makofi. Hivyo tu, na hakuna mtu alirudi kunifuata niulize kwani ilikuwaje. I think for them they just saw it as normal.
Anomo, yeah.
Very normal thing. Mtu ametoa ushuhuda na wanaona normal. And as I speak, that man alitoka kwa church yake, ako kwa hiyo church mpaka leo. Licha ya kwamba mimi nilitoka nikaenda kwingine.
Mm-hmm.
So that was one instance of my calling.
Yeah.
Kwanza kujua kwamba kuna vile Mungu amenipatia kitu. Another one was my youth pastor. Youth pastor ilikuwa sio wale wametrain. Yani ni ule tu ako na calling na pastor wetu amempatia yeye ndio youth pastor wetu.
Mm-hmm.
So this pastor alikuwa anaitwa, is now a pastor. In fact, he's a bishop kwa hiyo church side. He's now the general superintendent, tunaita general superintendent of hiyo church yao inaitwa Kamusinga. Kama unasikianga Friends Team Kamusinga.
Yeah.
So the GS of that church, he was my youth pastor kama nimemaliza form 4.
Yeah, nice. Mm-hmm.
So the wife was also sick with a an unknown disease.
Mm-hmm.
Kitu inamuuma tu, tumbo inajaa, lakini hiyo ugonjwa wakienda hospitali haiponi. So tukitembea, nilikuja kwao na ni mimi nilipatia huyo my pastor barua, huyo youth pastor, nikamwambia wewe nafaa uende nini, wewe uende college, uwe tu pastor wetu mwenye umetrain. Sasa tulikuwa tumepewa mabarua mahali tukamletea. So I told him, they told me niombee huyo madam kwa sababu ya hiyo hali. Yaani nimekuja visitation, so najifunza tu kazi tu kwa sababu nimeanza kuitwa pastor, evangelist, mwalimu. I prayed for her. I read in Acts chapter 3 from verse 1, the story of John and Peter, apostles. They were going to pray in church. Walikuwa wanaenda kwa temple, not church, inaitwa temple. They were going to pray saa 9. Lakini wakapatana na huyu mtu mlemavu kwa gate, inaitwa Beautiful Gate, ambaye alikuwa anaomba asaidiwe na fedha. Lakini sasa hao walipomwangalia wakamwambia, sisi hatuna fedha, lakini tuko na roho wa Mungu ambaye tunakuachia. Amka chini na utembee. So I read that scripture.
Yeah.
And when I read, nikaambia huyu mama, wewe kuwa tu na imani, utapona tu kama vile huyo mtu alipona.
Mm-hmm.
Then nilipoombea huyo mama, tukaachana, hakusema kitu hiyo time. After some time alikuja tena church on Sunday. After several months, sio immediately, akasema ya kwamba huyu msichana Pastor Jane, I was being called pastor hata before nikuwe pastor. Aliniombea hiyo kitu nimekuanga nayo kwa tumbo imepona.
Mm-hmm.
Hiyo ni muujiza ingine.
Yeah.
So I can recall that miracle, ni recall ile ya barabara kama tunafanya uinjilisti. Alafu sasa ni recall hii ya deliverance vile ilianza nikiwa high school, nikiwa ndo nimejoin college Kaimosi, and then huyu mtoto ambaye nilikuwa naishi naye anaitwa Elkana, alafu zile encounters za shule za watoto ambao wanaabudu wameingia kwa Illuminati and devil worship without their knowledge.
Yeah. Mm-hmm. Illuminati. Mm-hmm.
So basically that is my spiritual journey, and all through God gave me the dreams.
Mm-hmm.
I dream a lot.
Mm-hmm.
So when I was younger before salvation, nilikuwa naota vitu ambazo sielewi. Lakini nikiwa mkubwa nikaokoka, nikaanza kujua hizi ndoto zinamaanisha nini. So all through God has been showing me the things that ziko kwa familia yenye mamangu na babangu anatoka.
Yeah.
My father ambayo nimesema nilitoka huko nikiwa 4 months wa tumbo ya mama, he also rejected me.
Mm-hmm.
Alisema mimi si mtoto wake.
Mm-hmm.
So even up to today he's still alive, lakini haijai sema yeye ni babangu.
Mm-hmm.
So the third born, baba ni wa watoto wawili wa kwanza na wale wengine wako na baba yao. Mimi niko katikati. Na sasa I cannot identify with the first father or the second father. I just know they are my fathers, my dads.
Yeah.
But this is my first father and this is my stepfather. That is all. So hiyo rejection ilikuwa, I think, when I was in my mother's womb. Alikataa. I think itu ni hiyo hasira. So up to today vile nilikuwa hivi, but we meet.
We meet because of my brother. My brother is still there. Unfortunately, my sister died na alikufa kwa sababu ya uchawi, vitu za uchawi uchawi.
Mm. Mm.
Huyo grandmother, remember I started with telling you about my grandmother, mother-in-law to my mother, ambaye alitaka my mother afanye kazi zake na mama akakataa. So huyo grandmother wangu pia alikufa. Nilienda kwa hiyo boma, no, I went to bury her the second time. My sister ambaye alikuwa tu class 6, my firstborn sister.
Mm.
Sijui walimfanyia nini, but she got pregnant akiwa class 6.
Mhm.
Na alipopata mtoto akiwa class 6,
Mm.
she never ali drop shule. That was the first time I saw her. She was pregnant and I was being told, "Huyu ni dada yako."
Mm.
Sikuwa nimeiona dadangu na ndugu yangu wakiwa, mimi najua tu wako, lakini sijaiwaona. Kulikuwa tuna hiyo, tumewekewa hiyo mpaka, siwezi enda huko na hao hawako wanakuja kwa grandmother wangu.
Mm.
So the time she came to my grandmother's whole place, alikuwa ametoroka kwa sababu ako na mimba. Now my grandmother tells me, "Huyu ni sister yako mkubwa." Kamuuliza, "Kwani alikuanga wapi?" Then my brother naye anakuja time ya tohara, anakuja kuitana huko Western, watoto wanaenda kwa wajomba kuitana, ataenda kutahiri.
Mhm.
Alipokuja na yeye nikamwambia, "Huyo ni brother yako, lakini hauendi na yeye, wewe huwezi enda huko." Na hakupewa ng'ombe. My grandfather refused mambo za vimila. Alisema, "Wewe ukienda ku shule nitakupatia ng'ombe, lakini mama yako alitoka kwenu na hajalipiwa mahari. Sasa pia kuna kesi hapo." So that's when I saw my brother and my sister.
Mm.
My sister alipozaa mtoto wake aliolewa, kaolewa kwa mtu Uganda, kwa mpaka ya Uganda na Kenya, mahali inaitwa Lwakhakha, lakini ng'ambo ile ingine. My sister got married to also kwa altar tena ya mchana. Unaona vile zinatuita, yani mtu anaitwa tu, hizo altar zinavutana tu.
Eh.
So she went to a very bad home, tena alienda kwa mzee mwenye alikuwa na familia.
Mm. Mhm.
My sister was, vile ninaambiwa, alikuwa very outgoing, yani mtu mwenye ni ako tu na leadership qualities. She's young but kama angesoma angekuwa mbali, lakini sasa akifika huko anapatiwa some cheo za village elders or something. Akaenda mpaka nasikia alikuwa amefika kwa rangi ya assistant chief. That is the time sasa alipata ugonjwa, walimtumia majini.
Mhm.
Majini huwa tunasikia tu story kwamba kule Uganda watu wanaweza amsha wenye wako kwa kaburi watembee.
Mm.
So she met a ghost lakini hakujua, alijua ni mwanadamu. Alikutana na yeye hapo kwa mto kama ameenda kuteka maji. Huyo mtu akamwambia, "Eh, we msichana unafanana vizuri, ungekuwa hata bibi yangu." Alipomwambia hivyo, my sister alianza kuumwa na kichwa kuanzia juu mpaka chini.
Mm.
And that was the beginning of her problems. Na alipokuwa kwa hiyo ndoa pia alikuwa amepata watoto every time, yani alipata watoto wakifuatana, alikuwa na watoto wengi. So she got sick. Sasa sisi tukikuja kuambiwa, I think hiyo ni time sasa mimi nimekuwa mkubwa, nimeingia, niko college, bado nimeingia Kaimosi. Yes, nasoma. My sister akagonjeka ugonjwa ambaye haiwezi pata dawa, akatolewa, akafukuzwa kwake, akakuja kwa my grandmother, the sister to my grandmother.
Mhm.
Akawa anaombewa huko lakini haikuwezekana. Akakuja kwa my mother, haikuwezekana. Akaenda sasa kwao, kwa huyo baba, bali the first marriage kwa mamangu. So akaenda kule. So hapo hivyo na akawa pia alikuwa na mtoto mdogo na ameacha watoto wengine wapi? Uganda. So my sister just died. Alikufa tu kifo ya uchawi, ya kutumiwa majini.
Mm. Mm.
Anakufa leo na mtoto wake anakufa kesho.
Mm.
Kule Uganda, after some time, sasa that was the first time I went to that home penye mama alitoka. Nilienda kuzika my sister na mtoto wake. That's the first time I saw, oh, kumbe hapa ndio kwa mahali mama alikuwa. And it was not very far from my grandmother's home.
Mhm.
Ni mahali tu mtu hapo kitambo watu walikuwa tu wanatembea, but I could not go there before. Then my stepmother ananiona anasema, "Ah, wewe ndio mtoto mwenye Ana alienda na yeye akiwa kwa tumbo."
Mm.
Alafu anasema, "Mimi ndio nilifanya mama yako akatoka." So my father married a second wife, na huyo mama she's half caste. She's half caste ya mzungu na Mganda.
Ah, yeah. Uh-huh.
So akaongea hiyo statement. Unajua ukiwa nilipick tu kwa sababu nilikuwa nimejua sasa stories. Nikasema, "Why did she ask me that?" But nikaacha hivyo. So watoto wa my sister wenye walibaki, mimi nikimaliza tu graduation yangu, nikitoka Kaimosi, nikifanya harusi, nilianza kuishi na mmoja wao.
Mm.
Watoto pia walikuwa wamewekwa tu hizo vitu. So when I told you we were praying for the boy called Elkana, watoto wa sister yangu walikuwa hapo pia.
Mm.
So I was also praying for them. As I pray for others, I was also praying for them. Kuna mkubwa huyo mwenye alizaliwa my sister akiwa grade class 6 pia akakuja.
Yeah.
So niliishi na wao for some time, hao wawili. Then wale wengine wenye walibaki Uganda, tukaambiwa mmoja mmoja alikufa mysteriously. Hizi ni zile story tunasikianga tu, sijui kama ni za jaba ya kwamba, oh, kuna watu wanakula watu, but they did, I think there are rituals they did.
Mm.
Huyo mtoto akakufa wa kwanza recently tu, maybe for like 4 years ago, 3 years ago, mtoto mmoja mwenye pia alibaki huko na tu kumjua, nafikiri alikuwa amefika 15 years, aligongwa na alipata accident. But that one, I think nikiomba, God also showed me something about it. So unaona, my sister, hizi altars zilikuwa ziko zime affect everywhere.
Oh.
So when nimekuwa sasa mkubwa hivi na nimeanza kuelewa what this means, I said, "Operation Rudi Nyumbani."
Mm.
Ninaanza kusaidia familia yangu itoke kwa madhabahu. Remember when I was in college, I was praying for my aunties and my uncles. God was showing me what was happening in the family. Nikaandikia hata my uncles mabarua, nikawaambia kama mtakuja kwa boma, mtapata boma imeharibika. Wamefukuzwa na hizo altars upande wa my grandfather, so they don't come home.
Yeah.
Yeah, maisha yao si mazuri. Then sasa hivi vile nimekuwa mkubwa, nika decide when my grandmother died during COVID, my grandfather died early, but they were not very old. Wamekufa tu kama watu wenye wanajiweza kujifanyia. My grandmother tu ni hii ugonjwa ilifanya. So when she died, tukikuwa kwa matanga, I told my cousins wale tumelelewa pale, waambia lazima tutembee pamoja whether you like it or not. So I started a family altar. Tunakutana every December from 2022. So we met kwa hiyo matanga, we met 2023, we met 2024. Yeah, tumekutana hii January. So tumemeet the third time.
Mm.
And wakati tumeanza kukutana hivi, nao nimepelekwa, nimeelewa sasa zile altars za mahali mama yangu alikuwa ameolewa, huyo grandmother.
Mm.
Mtoto wa sister yangu ule mwenye alizaliwa akiwa grade, my sister akiwa class 6, msichana mkubwa huyo sasa amemaliza, saizi yeye pia ameolewa. She's very good. Na nilikwambia ukoo ya my grandfather wako na ile roho ya talents and gifts, lakini kama haziwezi ombewa na watu wakuwe kwa wokovu, wanaweza kuwa waganga.
Mm.
Yes, hata kama mimi singekuwa pastor, maybe ningekuwa mganga ama ningekuwa something ama spiritualist. So tukiwa last December, early tarehe 1, in fact huwa inakuwa tarehe 1, that first tarehe 1. So it was this January when we were doing the prayers in the home. Tukikutana watu tunafanya jioni, then asubuhi tunafanya mkutano. And friends, wale mna watch channel ya Mercy, make sure you have family meetings. Make sure you come up with holy altars in your homes.
Mm.
Because vile mnaambiwa life is spiritual, it is real. Watu wengi, they want to dispute it. They think watu wanaongea stories za jaba. These things we have encountered them. So when we were praying, msichana wetu huyo roho ingine ikashuka ndani mwake, mtoto wa sister yangu. That grandmother came. Akaanza kutuvuruga, akasema mbona tunataka kuharibu madhabahu zake. Akasema mimi nilimaliza mambo ya Anna. Sasa Anna is my mother. Anna akiwa kwa huyo mama, najua the family will watch and they will think mimi ninawa expose. I am not exposing them. This one is spiritual and they should also know and come out of this thing. The old woman was a witch, was a high rank warlock.
Mm.
Maana angejitransform. She's in the grave, miaka imepita kadhaa, but anakuja kwa mtoto wa mtoto wake, mtoto wa mvulana wake, anakuja kujiongelesha, anasema mbona mna attack my altar? Mbona mnaharibu my altar? Akaongea akasema mimi ndio nilifunga Ann na watoto wake, hata mahali alienda nilimfuata.
She's not even related to my stepfather.
Mm.
Lakini ameenda ameharibu watoto wa wale wananifuata mimi. Kule mama, watoto wenye wananifuata sahii wenye walibaki ni watatu. I have a sister and two brothers.
Mm.
Ati ameenda pia alienda akawapelekea maroho zake. So watoto wasisome, watoto wasikuwe na maisha mazuri. So alijipitisha, nikasema, you see now, kama mimi ningeishi huko ningefananaje? Na alikuwa amefunga hawa watoto wote mpaka wajukuu. Na akasema mtoto mwenye alinishinda ni yule anajiitanga pastor. Huyo pastor sijui ako na nini. Hata ndio tulijaribu kumweka kwa mtungi. Hawezi ingia ndani, anatoka ndani ya mtungi.
Mm.
So they were trying to put me in their things, I think nikiwa kwa tumbo. So these witches huwa wanaiba destiny ya mtu ama star ya mtu hata akiwa kwa tumbo. People should know that.
Yeah.
Wanakuiba mapema. So if you are not a person who knows God and you are saved and you know even how to pray, don't just be a church goer. You can go to church all these years, lakini umefungwa. So akasema hizo vitu zote, akasema vitu zote, yani she said everything for like an hour ndani ya huyo msichana.
Mm-hmm.
But after mimi nikaona I cannot continue to listen to a demon. So nikamrebuke, nikamtoa. Then this girl akakuwa sawa, and this girl now as I speak, nikamwombea sala ya wokovu. My niece, she's also a prophetess. So these things have been following us.
Mm.
So I'm also working with her. As I do this ministry, yeye pia ako part of my ministry. I help her. This is beyond my church. It's beyond my church wall. Most people and even most leaders in my church wanaweza kuwa hata hawajui. Even other pastors might not even know what I do and what I've gone through.
Yeah.
But that's how my ministry began. So when I met Evelyn, Evelyn alitoa story yake kwa channel yako na hata zingine.
Mm. Mm-hmm.
And then one of my intercessors wale wenye nime mentor.
Yeah.
Mimi niliona hiyo story mapema. But huwa naziona, but I didn't even nikasema sasa huyu Evelyn, how can someone pray for her?
Mm-hmm.
Ninaweza muita ama atakataa. Lakini nikanyamaza tu. Then one of these intercessors ambao tunaomba nao, yeye pia aliwatch hiyo story. Na yeye alipowatch story alimpigia simu akamwambia, "Hey Evelyn, nimeona story yako ni ajabu.
Mm-hmm.
Come, my pastor will pray for you." So when my intercessor shared with me, she's called Christine. Akanitumia hiyo link na akaniambia, "Pastor, I want you to pray for this girl." Nikamwambia, "Where did you get this story? Me, I've already watched this story. I think I watched it for Life is Spiritual, Bamboo and on your channel."
Mm-hmm. Yeah.
Nikamwambia, "Where did you get it? Na mimi pia nimeiwatch, lakini mimi sikuwa, nilifikiria tu how do we pray for her, but I didn't even take a step." Ndio yeye akaniambia, mimi nimefeel tu akuje. And that's how I called Evelyn mimi mwenyewe, akakuja nikamwombea.
Mm.
So I prayed for Evelyn on this altar here. We talked.
Mm.
Tulipokuwa tunaongea, I got a word of knowledge about what she's going through. I saw a serpent spirit in her. Na nikamwambia I have to remove that thing through the grace of God.
Yeah.
And alikuwa na imani. Alikuwa na imani vizuri. Akatubu mwenyewe, nikamwonyesha vile unatubu, nikamsomea neno how to come out of this, how the devil is fighting us. Because the Bible says the enemy, the thief, comes to steal, to kill and destroy. And hiyo imani ya Evelyn ndio ilimponya.
Wow.
Na Evelyn akatoka kwa hizo vitu. Even as we speak, recently I've visited her in her house.
Mm-hmm.
Tukaenda tukaomba na wao, tukakunywa chai pamoja.
Mm.
She's doing very well. And I know deliverance is a process, even those who watch. Sometimes some of you come to us and you want a miracle there and there. Unafikiri umeenda kwa mganga.
Mm-hmm.
Mimi si mganga, mimi ni mchungaji.
Yes.
Na mimi ninasoma Bible na ninatumia kibali ambacho Mungu amenipatia vile ambavyo amenipatia. Hakuna kuongeza kitu chochote ndani, hakuna kwenda kutafuta powers mahali pengine. This is something that God gave me, and through the experience that I've gone through, life is spiritual. Kuanzia nikiwa mdogo, mahali mama yangu aliolewa na mahali babu yangu na my grandmother wanatoka, hizo altars zote zimetufight for many years, na my family haikuwa inajua.
Mm.
My grandfather was a pastor, lakini yeye hakuwa anaingia kwa hizi maombi ambazo tunaomba za deliverance, but the seed he planted in me is what is now imekuwa matunda ambayo watu wengi wa Mungu ambao wanaumia wanapokea. So he might not have done what I am doing, but the seed he planted and what my grandmother told me, alitaka niwe nani. Unaona wote walikuwa watu wanatoka kwa familia ya wahubiri. So my grandmother hakuwin, my grandfather aliwin, but they all won because sasa nina carry familia yao, ninaombea mpaka kwa familia. Mtu anasema mganga ajigangi. No, in God's things, God, Jesus anapita hizo vitu zote. Jesus Christ is Lord. Start in Jerusalem. So bado tunang'ang'ana. My brother mwenye mimi nafuata kwa hiyo marriage ya kwanza ya mama is not yet married, and I'm not, siogopi kusema, is 40 plus now. Hajapata ndoa, na hata akipata wasichana huwa anakataa. Na hizo maombi tukipanga December, tumepanga mara tatu, he doesn't come. Na wakati ambapo tumeomba this last time, that spirit alikuwa amewekwa kwa hiyo madhabahu, na huyo nyanya alikuwa amempea charm na yeye mwenyewe hajui, na hiyo charm ndio imekuwa inazuia yeye kufunguliwa ili yeye naye akuwe mganga. But he's very ignorant, even he doesn't know that. Na huyo nyanya alifunga mpaka hata hatuwezi pendana. When you try to call him, anaona mbona unamcall. Yani kuna tu animosity, and he's my blood brother from the same mother. Yes. So I'm still praying for him wherever he is, my brother. Nafaa ujue familia yetu ni familia ambayo ilikuwa kwa madhabahu, na ni jukumu lako wewe mwenyewe utoke katika hiyo madhabahu, maana hata yule ambaye alikuwa na hiyo madhabahu sasa hivi alikufa. So mtu ambaye anaweza kukuokoa ni Yesu Kristo peke yake, ili ufunguliwe na ufanye kazi ya Mungu. And my brother he'll be a very great evangelist. He will be a prophet of God. Kwa sababu yeye kwa kanisa sahii anaimba, kwa kanisa sahii yeye anafanya vitu nyingi. Hata hafanyi vitu mbaya mbaya, lakini ni madhabahu tu imemfunga kwamba asifaulu akuwe na familia. So all those things have happened and we thank God where we are. Yeah.
Yeah, wow, what a story. Right now, in let's say in the world, ama tusiseme tu Kenya, a lot zinafanyika in the churches, and I would love you give a word na like I want you to speak to someone, speak to people out here kuhusu, I think watu hawaamini kwamba kuna venye tu umesema about spirituality, watu husema tu ni story ya jaba, sijui huyu aliwatch Afro cinema, sijui nini. So ningependa uongee na mtu ambaye anatuwatch. You can advise people ikikuja ni mambo na believe in God na spirituality kidogo tu.
Yes. Asante sana my sister. Nataka watazamaji wetu wajue kwamba kama kuna yeyote ambaye ana doubt ya kwamba mambo ambaye anaona kwa hizi channels ni uongo, shukuru Mungu kwamba kwa wakati huu Mungu ametufungulia, because hizo miaka za nyuma hatukuwa na hizi YouTube na watu walikuwa wanaumia.
Yeah.
Kama hakungekuwa na mtu mmoja a step out na aseme kuna mambo inaendelea, tungeendelea tu kuangamia.
Yes.
Kwa sababu stori yangu vile nimeeleza, unaona ya kwamba nilikuwa na tunapitia kwa madhabahu na tulikuwa tunaona ni kawaida, lakini unafaa ujue ya kwamba mambo haya ni ya kweli. Watu ambao wanakuja hapa kueleza haya maneno, mtu anaeleza experience ambayo amepitia. Mimi ninaongea kama mchungaji. Sasa siongei tu kama mtu wa kawaida ama mshiriki. Mshiriki anaweza bahatisha, mimi sibahatishi. Mimi nimekutana na hizi vitu tangu nizaliwe na mpaka nimekuwa mchungaji na mpaka Mungu amenipea kibali ya kusaidia watu katika ministry ya healing and deliverance. Hizi vitu ziko real. Uchawi uko na Biblia inasema vizuri, hizi vitu zitakuweko. Zipo, zilikuweko tangu baada ya mwanadamu wa kwanza kuasi, Adam na Hawa.
Mm-hmm.
Shetani alipowadanganya, hizi vitu ziko. Ukisoma kwa Biblia kuanzia Genesis chapter 4, chapter 3, chapter 4, shetani anapotembelea mwanadamu, hizi vitu za dark forces zinaanza.
Yeah.
So zimekuwako all through. Na tunafaa tukubali ya kwamba kuna watu ambao wanaabudu shetani, kuna watu ambao wanatoa power yao kwa shetani, wachawi wote toa uchawi mambo zao kule.
Mm-hmm.
Kuna cultic churches ambazo zinajiita kanisa, lakini kwangu mimi ni wachawi ambao wametumia jina la kanisa.
Mm-hmm.
Natumia kanisa, lakini unajua wakitumia kanisa watu wengi wataamini. Lakini mganga akiwa, na zamani tulikuwa tunajua tu mganga ni ule anavalia, anakuwa na mavitu chafu chafu na mabuyu na nini, calabashes. Lakini sasa hii mganga ni mtu smart, ni mtu ambaye amesoma, wengine wamesoma.
Mm-hmm.
Na there are so many things happening in the spiritual world. Kuna secret movements, kunazo mnajua, hata ziko kwa internet.
Yeah.
Na hata wasomi wengi vijana wa kizazi hiki wengine wameingia bila kujua, wameingia because of desperation, wanaona ya kwamba nataka pesa za haraka.
Mm.
So kuna hizo zote, kuna ile traditional, kuna black magic, kuna white magic, kuna hizo zote zinaendelea ndani ya kanisa. Kuna wale wanatumia Biblia na wewe hautajua. Mimi nimekutana na wao, nimekutana na wao before nikuwe mchungaji, na Mungu alitaka nijue ndiposa nikiwa mchungaji niwe najua na deal na nini, kwa sababu katika hiyo harakati kuna pia familia yetu tulikutana na wale wanajiita waombezi, si waombezi intercessors per se, ni waombezi wale wanatumia Biblia, cultic preachers wanatumia Biblia kukuona.
Mm. Mm. Yes.
Ni mganga ambaye anatumia Biblia kukuona, nakwambia fungua Psalm namba ama Psalm katikati. Kama sasa hivi nimefungua Psalm namba 12, badala ya kunisomea Psalm namba 12 ataanza kuona vitu zangu za ukoo yangu, nini inanisumbua. Nilikutana na hao watu kama niko teenager, na walikuwa wanakuja kwa jamii yetu ati wanaomba, na jamii yetu watu wamesoma, lakini walikuwa wanawaamini hao watu, wanamaliza pesa za watu.
Mm.
Hao watu wenyewe ukiangalia hawajaendelea. Hao sasa ni wale mapastors ambao ukiangalia they don't, hao hawa grow.
Yes.
Kuna hawa wenye sahii wanatumia kanisa, neno la Mungu, jina la Yesu kujiendeleza. Na kuna wale ambao hao kazi yao tu ni kufanya kazi za kumsaidia shetani kupata wafuasi.
Mm. Mm.
So they could come, wanatuombea, wanatupatia maji ya baraka, wanatupatia. Mmoja aliniambia ya kwamba mimi nimerogwa na inafaa nitafute pesa ambayo sio ya mahali ninaishi, nitafute pesa mahali pengine. Mmoja akaniambia nimerogwa na sitawahi endelea kama sitatoa pesa, sijui ilikuwa around 250, wanunue mishumaa ya red na kitambaa ili nikaweze kufunguliwa.
Mm.
Wakati niliwaambia mimi iwezekani, kama sio hivyo mwachane na mimi, nikienda kulala usiku walinitumia nguvu za giza karibu zinimalize.
Mm.
Hata mmoja wao alikuja akabisha kwa mlango. Ni vizuri tu wazazi saa zingine wanafunga mlango ya bedroom zetu. Funga hizo milango, mkileta strangers kwa nyumba, some of those people are not good people. Kama hiyo mlango yangu haingekuwa imefungwa, huyo mtu maybe angenirape.
Mm.
Lakini aliponibishia ati kwa sababu anataka kuja awe alale nami, mlango ilikuwa imefungwa. Na at the same time nimetumiwa vitu zinanitaka kuniumiza, zinaninyonga. So that's how I came to believe that these things are real. Niliinteract nazo. Nikiamka asubuhi niliwakemea, nikawaambia mtu akuje kwa hii boma tena. Na tukakosana na wao hivyo, wakaambia my aunt, my mother huyo ya kwamba huyu mtoto alitumwa hapa kukuja kukumaliza. Now they are using a lying spirit that mimi nitatumika na jirani kumaliza my mother. And some of the things ambazo zilikuwa zinafanya nikosane na wao nisikae pale, some of those things. So inabidi, so they come na wanakuja na wanakushika akili, you don't even think. Mtu ulikuwa una think tu vizuri, umesoma, unaona ya kwamba you don't even think properly. Wanakushika akili yako mpaka unachanganyikiwa. So these things, our viewers, they are real. Hiyo story ya Evelyn ambayo mlisikia alikuwa anafanya kazi na ghost is a real story.
I prayed for her for deliverance. Hiyo serpent spirits zilikuwa ndani mwake na zilitoka.
Mm. Okay.
Na mjue ya kwamba unapofanyiwa deliverance, you need to be consistent with prayer and the words. You must read the word. You must go to a Bible believing church because they also come back to check if you are still standing ama umeanguka. So be very, very vigilant. Wacheni comments za kuweka kwa nini just because I don't know, umekuja kuwatch pale usaidiwe. So kama umekuja kuwatch hii channel ya Mercy, umekuja mahali pazuri, utasaidika. Lakini wewe ukikuja kukejeli, we just pray for you because maybe you are one of them or you are ignorant.
Wow. Mm-hmm.
And someone said what you don't know will kill you.
Mm.
Vitu ambavyo tunafikiria ati hatujui haituhusu, hizo ndio vitu zinatumaliza. Lazima ujue shetani ana operate aje. Lazima ujue there is a real spiritual warfare according to what Paul tells us in Ephesians chapter 6 verse 10. That we are fighting with the spirit world. We are fighting. There are realms in the spirit that are not right. Even some preachers who pray for people for deliverance, some of them go to the wrong realms. You think they are doing deliverance na hawakufanyii deliverance. Wanakufanyia vitu zao, wanakupoesha ndio ukuwe mfuasi wao. So that is what I can say. Let us be vigilant. Tuombe, tukeshe, tuokoke vizuri. Tutafute kanisa ambayo inaamini Mungu, Yesu Kristo ni Bwana, na ni kanisa ambayo inajua ya kwamba there is spiritual warfare and they can pray in the spirit and they can even see what is ailing you.
And watu wanaweza kukupata aje?
Mimi ni mchungaji, niko Nairobi na niko na social media handles.
Mm-hmm.
Niko YouTube, Pastor Jane Mtoro.
Mm-hmm.
Haijakuwa very active but soon we'll be doing live. Niko na TikTok naitwa Nambuye Jane, Mbuye Jane Mtoro.
Mm-hmm.
Niko na Instagram, lakini mahali wanaweza nipata kwa urahisi ni namba yangu ya simu.
Bas.
Yes, na Facebook pia niko na nimetengeneza page inaitwa A Voice of Hope and Healing. It's just very new.
Mm-hmm.
My ministry ambayo ni ya extra apart from my church ministry inaitwa A Voice of Hope. And so people can reach me online. I have a WhatsApp group, I have a WhatsApp channel. All of them are called A Voice of Hope and Healing. There are people I work with, there are people I pray with. I mentor them up to today. All over.
Oh,
Even I have people, followers from US, New York, and all over. So I'm not confined to my church denomination.
oh.
I am a missionary.
So you can share your number.
My number is 0723 862 506. 0723 862 506.
Mm. Thank you so much for speaking to us, and it's really good tukisikia kwamba mtu anaweza kushare something yenye ina, there are people who will just say stories, but now when it comes to matters spirituality, it's sio mchezo. Things are happening in this society. We thank God we have met you, and I know this is just the beginning of more things that tutafanya, because once in a while you speak to us, and I thank you so much even for hosting me.
Thank you.
Yeah, so ubarikiwe sana, na I hope to see you again on this channel.
Thank you so much. And bless you so for having me. And thank you, followers of my sister Mercy. If you have not subscribed to my channel, kindly do so. Share with others so that we expose evil na watu wafunguliwe na tunaweze kuona mambo mema katika maisha yetu.
Thank you so much.
So that's the story of Pastor Jane. Mmeweza kusikia. Do not ignore anything that is happening kwa maisha yako. Do not at all, because anasema it was kind of actually, according to me, the venye na interpret, ameweza ku break the generation of us, because things have been happening in the family And I also pray that even venye tunaendelea hivi, shetani huwa anapinga sana mambo ya Mungu. I also pray that even your brother aweze nao kuona mwanga, maana bado uko, maana hii maisha bila Mungu hatuwezi. So hiyo ndio story yake, and I have been your host, Mercy Ndaru, always being the most being served by the Most High. Thank you so much for watching and see you the next video.